Eza mkurugenzi au CEO. Sitaki kufezeka, niko mbele hapa. Sitaki kufezeka. Au la sivyo nitataja bei hapo mtaitoa hiyo hela. Au nasemaje mheshimiwa? Nitoe unapoke.
Mpe nafasi aje aseme.
Naona kimya. Sina fezeka mimi hapa. Airtel. Balozi niko hapa, sio kanifezeshe jamani.
Haya, wakati tunamsubiri balozi wa Airtel, tuendelee na mabenki.
Tuendelee na mabenki mdogo wangu.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Lilian Mbasi, ni kaimu mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo TIB, kwa kuunga mkono jitihada.
Endelea na process. Nataka kampuni inaitwa Magic Builders International. Hawa wanasambaza vifaa vya ufundi. Waje hapa waseme wanazichangia timu zetu kiasi gani na fedha, na hawa kwa kudokeza tu, nje ya kuchangia timu zetu pia wanataka kuanza kulinunua goli kama vile alivyokuwa analinunua mama. Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru kwa kuniteua. Mtu wa maana kabisa mwana FA huyu. Magic Builders popote mlipo msogee mbele.
Wakati wanasubiri Magic Builders, mheshimiwa, tuna kampuni mama za muziki Kings Music. Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi?
King Kiba.
Aidan, tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itapendeza ukiinuka. Alikiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Alikiba.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Waache.
Anatoka wapi?
King.
Anatoka.
Kings Music wakiongozwa na Alikiba wako bega kwa bega kwa hili pia.
Mtu wa maana kabisa. Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ndio mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Wacha.
Jote usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini.
Watu wa madini. Tunaomba mkono watu wa madini.
GGM.
GGM. Watu wa madini popote mlipo mnyoshe mkono ili tuwafuate tuletee mic.
Wawakilishi wa madini.
Sijaona mkono. Kumbuka ukitajwa na waziri mkuu hata kama haupo hapa, kesho tuko ofisini. Sisi tumemaliza.
Mheshimiwa Msigwa, haukualika hawa?